Yes, karibu mwana michezo na karibu mfuatiliaji wa soka, ni kusogezee taarifa kubwa zaidi ambazo zimeweza kujiri za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania, lakini pia michezo kimataifa. Na leo hii ni kuambie tu kama tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kusubscribe ni jambo zuri zaidi, lakini kama bado hujajiunga nasi kwa kuweza kusubscribe nikwambie tu unaweza kubonyeza maneno hayo ambayo yameweza kuandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa tayari umeshakwisha kujiunga na familia hii ya Mkentu Online kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na zitakuwa zinakufikia kiganjani mwako ama kwenye simu yako ya mkononi, basi uweze kufahamu kile ambacho kinaweza kuendelea katika ulimwengu wa soka hapa nyumbani Tanzania na huko ughaibuni. Sasa leo hii nipo ndani ya klabu ya Young Africans na nataka nikusogezee listi ya wachezaji wa Yanga ama mishahara ya wachezaji wa Yanga, namna ambavyo wanalipwa na ni mkwanja kiasi gani ambao wanaovuta kwa kila mchezaji. Sasa ungana na mimi kuanzia hivi sasa mpaka pale nitakapotamatisha, basi itakuwa ni wakati wako mzuri zaidi wa kuweza kupata taarifa hii kwa kina zaidi na kuelewa, je, ni mchezaji gani wa Yanga pengine anaweza kuvuta mkwanja mrefu zaidi ndani ya kikosi hicho. Sasa kwa kiasi kikubwa nianze na wachezaji ambao ni magolkipa. Ukianza kwa mchezaji Djigui Diarra, raia wa Mali huyu, yeye anavuta mkwanja takribani milioni 4 ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini Metacha Mnata yeye ni raia wa Tanzania anavuta takribani milioni 2. Huyo ni Metacha Boniface Mnata. Lakini ukija kwa mchezaji Abu Twaribu Msheri, ni Mtanzania huyu, yeye anavuta takriban mshahara wa milioni 1,200,000. Lakini ukija kwa mchezaji Ibrahim Muhammad, wengi wapenda kumwita Baka, raia wa Tanzania huyu kutoka pale visiwani Zanzibar, anavuta takribani milioni 3,500,000 za Kitanzania. Lakini Bakari Nondo Mwamnyeto Mtanzania huyu kutoka pale Tanga, yeye anavuta takriban milioni 3 za Kitanzania. Lakini Dickson Job, raia wa Tanzania huyu, yeye anavuta takriban milioni 2,500,000. Lakini ukija kwa mchezaji Lomalisa Mutambala, huyu ni raia wa DR Congo, anavuta takriban milioni 2. Lakini Nickson Kibabage raia wa Tanzania huyu anavuta mshahara wa takribani milioni 1. Lakini Kouassi Attohoula raia wa Ivory Coast, wengi hupenda kuita Cote d'Ivoire, yeye anavuta takriban milioni 3 za Kitanzania. Lakini kwa Kibwana Shomari raia wa Tanzania huyu, yeye anavuta takriban milioni 1 mshahara wake. Khalid Aucho raia wa Uganda huyu, yeye anavuta takribani milioni 6 mshahara wake huo, ambaye kimsingi hupenda kuvalia jezi nambari 8. Tukiendelea kuangalia listi ya wachezaji hawa, lakini nikwambie tu kabla bado tunaendelea, tukiwa bado tunaendelea, hakikisha tunajiunga nasi kwa kusubscribe Mkentu Online, taarifa mbalimbali za kimichezo basi utakuwa unazipata kiganjani mwako na mambo yatakuwa yanaenda kwa uzuri zaidi. Tukija kwa mchezaji Salum Abubakar Salim, wengi hupenda kumuita Sure Boy, anapenda kuvalia jezi nambari 18, ni raia wa Tanzania, anavuta takriban milioni 3. Mudathir Yahya Abbas anavalia jezi nambari 27, raia wa Tanzania, anapenda kucheza kiungo huyu, anavuta takriban milioni 2,300,000. Nambari 26 jezi mgongoni Pacome Zouzoua, ni raia wa Ivory Coast, Cote d'Ivoire kule, anavuta takriban milioni 3,100,000 milioni. Jonas Mkude anavalia jezi nambari 19, raia wa Tanzania, yeye anavuta takriban milioni 5. Zawadi Gift Mauya anavalia jezi nambari 20, raia wa Tanzania huyu, yeye anavuta takriban milioni 2 na 200,000. Lakini Stephane Aziz Ki kutoka Burkina Faso anavalia jezi nambari 10, anavuta mkwanja mrefu kwelikweli, yeye anavuta takriban milioni 23.4. Hiko na kiwango ambacho anavuta Stephane Aziz Ki. Maxi Mpia Nzengeli raia wa DR Congo, yeye takriban milioni 2 anaziweka kibindoni. Dennis Nkane takriban milioni 1, lakini Faridi Musa Malik milioni 1 na 500,000 ndicho anachokivuta mkwanja huo. Augustine Okrah raia wa Ghana huyu anavuta takriban milioni 8, lakini Joseph Gede raia wa Ivory Coast huyu anavuta takriban milioni 29. Lakini Crispin Ngushi huyu raia wa Tanzania yeye amepelekwa kwa mkopo huko Coastal Union anavuta takriban milioni 1 pia na yeye mshahara wake. Clement Mzize raia wa Tanzania huyu anavuta takriban milioni 1. Lakini Kennedy Musonda raia wa Zambia anapenda kuvalia jezi nambari 25, yeye anavuta mshahara wa takribani milioni 6. Shekhan Ibrahim Hamis raia wa Tanzania huyu yeye anavuta takriban milioni 1 pia mkwanja wake ambao anaovuta ama mshahara wake. Sasa hiyo ni baadhi tu ya mishahara ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambayo wanaipata kupitia, lakini hiyo tu ni kwa upande wa mshahara, lakini kuna bonus na kadri ambavyo mchezaji anaonyesha kiwango chake uwanjani ndivyo ambavyo pia mshahara wake pia unaongezeka. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mkento Online. Jiunge nasi kwa kusubscribe na kama huja subscribe ni wakati wako mzuri zaidi wa kubonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya Mkento Online kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali. Asante na nikushukuru kwa yale ambayo unaendelea kufuatilia.